Nimshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu kwa sababu ni mama wa haki, na leo tunasaini barabara hizi kwa sababu anaendelea kutetea haki ya wanambeya kupata huduma bora, na popote tutakapokuwa tunakanyaga tumwombee Mama Samia. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi vijana wengi tunatafuta fursa kwa kutembea. Tunatafuta fursa, inategemea sana miundombinu yetu. Nikupongeze mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa kupambana kuhakikisha barabara hii inaendelea kutoa fursa kwa wanambeya. Nenda peleka salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi vijana wa Mbeya mjini na mkoa wa Mbeya tutamtendea haki itakapofika 2025 kuhakikisha vyama vyote, dini zote na itikadi zote tunampa ushindi wa kishindo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba kukukaribisha sana wewe pamoja na waalikwa wengine na wananchi wote katika hafla ya kuweka saini ya mkataba wa ujenzi wa barabara ya Igawa Uyole hadi Songwe, Songwe hadi Tunduma yenye jumla ya kilomita 218, lakini sehemu ya tatu ya Nsalaga hadi Ifisi ambayo ina urefu wa kilomita 29 itakayojengwa kwa njia nne. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kuweka saini mkataba tajwa, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu mradi huu kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wa ujenzi wa barabara ya Igawa Uyole hadi Songwe hadi Tunduma, sehemu ya tatu ya Nsalaga hadi Ifisi, yani rehabilitation of Igawa Uyole Songwe Tunduma Road 218 km, lot 3 Nsalaga Ifisi 29 km widening to dual carriageway ni moja ya mikakati mikubwa ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kuharakisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini, hususan mkoa wa Mbeya, kwa kuboresha mtandao wa barabara na hatimaye kuwa na ufanisi mkubwa katika sekta ya usafiri na usafirishaji. Barabara hii ni sehemu ya barabara kuu ya Tanzania hadi Zambia, yani Tanzam, inayoanzia Dar es Salaam hadi Tunduma mkoani Songwe, ambayo inaunganisha nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, yani SADC countries.
Wana Mbeya, tuko hapa kushuhudia mkataba mkubwa wa zaidi ya bilioni 164 ukijumlisha na kodi. Mradi huu ni mkubwa, sio tu utaupendezesha mji, unatuletea maendeleo. Sasa hapa tumekuwa kidogo watu waliosimama hapa kidogo wamechanganya changanya mambo, lakini sisi wana Mbeya tunachokijua, barabara hii awamu inayojengwa inaanzia Nsalaga mpaka airport kilomita 32. Hii ya kuishia Ifisi sisi hatujui nyinyi mmeandika wapi, lakini sisi wana Mbeya tunajua zilikuwa kilomita 29 kuanzia Uyole mpaka Ifisi. Alipokuja Mheshimiwa Rais mwezi wa 8 tulimwomba kilomita 3 na aliridhia. Kwa hivyo zile kilomita 3 ziongezeke kwenye 29. Mradi huu kwa awamu hii unaanzia Nsalaga mpaka airport. Mheshimiwa Waziri, utakaposimama hapa naamini utalisemea hilo ili wana Mbeya tujue kabisa barabara yetu ni kilomita 32. Lakini Mheshimiwa Waziri, kwa sababu hizi umeshakamilisha kila kitu na ndio maana mkataba tunasaini hapa. Sisi wana Mbeya mjini tuliomba mradi huu uanzie hapa. Kwa maana ipi? Hapa ndio mjini, hapa ndio kuna msongamano. Barabara inaanzia mjini kuelekea kijijini. Sasa upande huu wa Mbalizi tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana ajali, lakini bado tutakuwa na changamoto kwenye eneo letu la Mlimanyoka. Kwa hiyo kwa sababu barabara awamu hii inaanzia hapo Nsalaga kuelekea airport, tunaomba barabara hii sasa ya kipande cha Uyole Igawa, maana sisi hatutaji Igawa Uyole, msije mkaanzia Igawa. Uyole kuelekea Igawa, zile kilomita 3 za kuanzia hapo Nsalaga mpaka Mlimanyoka ziingie kwenye mradi huu. Kwa nini Mheshimiwa Waziri? Kwa sababu maeneo mawili korofi kwenye eneo la ajali kwenye barabara hii Ni Mlima Nyoka na Mlima Mbalizi. Ikiwa tutatengeneza eneo moja tu hili la Mbalizi alafu tukaacha Mlima Nyoka, itakuwa mtihani huko pale pale.
Mheshimiwa Waziri, kwako Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kina maombi mawili. Ombi la kwanza, Mbeya karibu sasa hivi tuna watu 2,600,000. Kwa maana nyingine nguvu kazi ni kubwa. Tunaomba 90% ya wafanyakazi ndani ya barabara hii watoke ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini la pili, barabara kilomita 32 inaishia Nsalaga, inaanzia Nsalaga mpaka uwanja wa ndege. Nikuombe ianzie pale Mlima Nyoka unaposema traffic, ambapo ndo kunakuwa na bypass ya magari makubwa. Ndugu Mheshimiwa Waziri, kwetu mkoa wa Mbeya ni fursa kubwa ambao wananchi wa mkoa wa Mbeya muichukulie kama hii fursa hazijagi mara mbili, zinakuja mara moja. Muitumie vizuri. Kuitumia vizuri, muhakikishe sasa mnakuwa na stendi kubwa na ya kisasa, kwa sababu itafungua mianya kwa nchi zote za kusini mwa Afrika na mikoa nyanda za juu kusini. Lakini la pili, tuwe na soko la kisasa ambalo bidhaa zote zitakuwa zinauzwa hapo. Lakini la tatu, tunataka Kariakoo ya Mbeya, sio Kariakoo ya Dar es Salaam ije Mbeya. Mizigo yote ya nchi zote za kusini wachukulie Mbeya badala ya kwenda Dar es Salaam. Na ili wana Mbeya mnalo kulifanya. Niwaombe ndugu zangu, hili fungue fursa kwa jiji la Mbeya. Mheshimiwa Meya, kutuletea master plan yetu itakaolingana na hadhi ya barabara hii. Wananchi wa mkoa wa Mbeya waione hiyo master plan ya jiji letu la Mbeya.
Mshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Watanzania wote bila kujali dini zao, makabila tulionayo, ukanda wala tabia zetu. Wote amekuwa akituhudumia Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia. Hivyo basi niwaombe wana Mbeya, tunalo deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu. Tunalo deni kubwa wana Mbeya. Na deni lenyewe mnalifahamu. Deni lenyewe ni kumpa kura za heshima Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2025. Uhitaji wa barabara upo maeneo mengi nchini. Uhitaji wa barabara njia nne uko maeneo mengi nchini. Lakini Mheshimiwa Rais akaona niwape zawadi hii wana Mbeya siku hii ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Na mimi najua hii Mheshimiwa Makame Mnyaa Mbarawa alikuwa anavuta muda wa kuja kusaini huu mkataba. Alikuwa anavizia siku ya Valentine, na leo Mheshimiwa Rais ametupa zawadi siku ya wapendanao.
Ni mtu mmoja tu nchi hii mwenye mamlaka ya kutoa vibali vya ujenzi wa barabara. Ni mtu mmoja tu nchi hii mwenye uwezo wa kutoa kibali cha kusaini miradi, na ni mtu mmoja tu nchi hii mwenye uwezo wa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara na miradi yote nchini, na yeye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo yeye ndio wa kumshukuru, yeye ndio wa kumpongeza na yeye ndio wa kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Tatu, ninapenda kuchukua fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika amekuwa msimamo na amesimamia sana barabara hii. Leo hii tumeshuhudia amefanya kazi kubwa, ameniita ofisini kwake zaidi ya mara 6 kunisukuma kuhusu barabara hii. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana sana. Naamini kama hukufanya hivyo tungalisaini, lakini tungalisaini pengine baada ya miezi mitatu. Lakini juhudi zako tumetuwezesha leo tumesaini barabara hii. Naomba tuendelee kushirikiana na tuendelee kusimamia ili sasa barabara hii tuanze ujenzi haraka na wananchi waweze kufaidika na matunda sasa ya barabara yenye njia nne. Mheshimiwa Spika, kumekuwa na mjadala mkubwa hapa. Je, barabara hii ni kilomita 29 au inafika airport?
Kwa ufupi, Mheshimiwa Spika na wananchi wa Mbeya wote, barabara hii inatoka pale tunatoka pale Uyole mpaka uwanja wa ndege airport. Ninarejea, mwenye mamlaka ya kutoa maelekezo ya barabara ni mimi Profesa Mbarawa, hakuna mwingine nchi. Ama Mheshimiwa Rais ana mamlaka, anaweza mimi, lakini kwa mamlaka yangu niliopewa na Mheshimiwa Rais, barabara hii tunaijenga kutoka Uyole mpaka uwanja wa ndege wa Songwe. Kama ni kilomita 35 tunajenga, kama kilomita 40 tunajenga, lakini barabara hii inaanzia Uyole mpaka uwanja wa ndege wa Songwe, hakuna chengine cha kusimama.